Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Pafenga Media? Kipindi ni Kumekucha Mtaani. Leo nimetembelea pande fulani hivi za Chamazi kanisani. Ila niliwakuta huku Chamazi kanisani kidogo yanasikitisha. Nimemkuta binti fulani hivi mdogo, so umri wake bado mdogo, ila kuna mazingira ambayo amemkuta sio rafiki sana na sio mazuri, ila inasemekana kwenye mazingira ya kuzunguka zunguka alitembea na mume wa mtu. Kuna mazingira ambayo amemkuta, yani kwamba sehemu za siri zipo na sehemu ya kipaji cha uso hapa. Kwa hiyo tamuuliza hapa mwenyewe, atajielezea kwa majina yake. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Hadija.
Hadija, nahitaji uwaambie watazamaji kwamba kwa sababu gani limekukuta ile tatizo.
Nimetembea na mtu.
Umetembea na mume wa mtu? Unamjua
Hapana.
au mjui? Sasa ulitembea tembea vipi na mume wa mtu halafu haumjui?
Nilikuwa natembea na wengi, kwa sijajua alionifanyia hivi ni nani.
Ulikuwa unatembea na wengi, kwa hiyo hujui aliyokufanyia hivi ni nani?
Ndio.
Kwani ulikuwa unajiuza?
Nilikuwa najiuza.
Jamani, Hadija anasema yeye halikuwa anajiuza na katembea na wanaume wengi. Kwa hiyo hajui mwanaume ambaye kamsababishia hili tatizo ni nani. Ila vizuri zaidi tupo na dada yake hapa na yeye anaweza kuelezea tabia ya Hadija kwa ufupi. Dada, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Feti.
Tuelezee kwa ufupi tatizo hili lililomkuta mdogo wako.
Mdogo wangu alikuwa anasoma Mtwara. Baada ya kusoma Mtwara akahamishiwa huku Dar es Salaam. Lakini katika mazingira yake akawa hapendi kusoma. Akaanza kuwa na tabia mbovu za kutoka usiku, kufanya umalaya na wenzie. Sisi kama ndugu zake tulikuwa tunamkanya na kumwambia tabia sio nzuri, abize sana kwenye masomo. Hasa baada ya wiki hizi zilizopita, wiki mbili, tukawa tunaanza kutoka kiupele hapo kwenye paji yake ya uso. Baada ya siku zinavyozidi kwenda, hali yake kama unavyomuona, sehemu za siri zimehamia huko usoni. Sisi kama ndugu zake tunawaomba jamani, alomfanyia kitu hichi mdogo wangu aweze kumsamehe na kumrudisha katika hali yake aliyokuwa zamani. Hatujui ni nani, lakini kwa sababu kwa hali yake alikuwa na mazingira kutembea na ume za watu mbalimbali, ndio yote alomkuta hayo.
Dada yake Hadija yeye anaomba kama kuna mtu ambaye alimfanyia tukio hili Hadija, basi aweze kumsamehe, arudi kwenye hali yake ya kawaida, kwa sababu hii hali aliyokuwa nayo Hadija sio ya kawaida. Kawa sasa hivi ni mtu wa kujifunika nguo, kwamba anaona hata haya kuonyesha uso wake. Ila pia nilikuwa naomba mwenyewe Hadija aongee na yeye, kwa sababu msamaha mtu unaomba pia kutoka mwenyewe kwenye nafsi yako. Kwa hiyo naomba Hadija uongee, unamuomba nini mtu ambaye kakufanyia hilo tukio?
Kwa sasa mpaka hivi sasa sijajua alionifanyia hili tukio ni nani. Kwa hiyo naomba yeyote ambaye alionifanyia hili tukio, naomba anisamehe. Anirudishe tu kwenye hali yangu kama zamani, niweze kukaa vizuri. Naomba unisaidie, watazamaji, watangazaji wote, naomba mnisaidie kwa hilo.
Vipi na hapo napo unatoa haja?
Hapana.
Hapana. Waonyeshe watazamaji iko kidude kimekaaje. Kwa hiyo Hadija ungeenda kwa Mpalange, inaonekana kwamba sehemu za nyuma zingekaa nazo hapa. Jamani, hali ya Hadija mmeiona sio nzuri. Kwa hiyo naomba hata kama kuna mtu huko mtaani ana tabia ambazo kama alizokuwa nazo Hadija, naomba aziache na sio nzuri jamani. Mnasikiliza vijimbo vya mtaani, mama mtu ni sumu ila kwangu mtamu. Jamani, utamu nao mwisho wa siku unageukaga unakuwa shubiri ndugu zangu. Tuachane na hayo mambo sasa hivi. Hadija, pole sana.
Asante.
Pole sana dada.
Tukio ambalo limemkuta Hadija, mkazi wa huku Chamazi kanisani. Muombeeni dua kama kuna mtu anamjua babu yake, bibi yake, shangazi yake anaweza haya mambo, au hata wewe ambaye umemfanyia tukio hili Hadija, basi kwa sababu kwa kuomba msamaha, na wewe rudisha moyo nyuma, muogope Mwenyezi Mungu, mrudishe Hadija kwenye hali yake ya kawaida jamani, hawe salama. Tunaomba, hata mimi mtangazaji Baby Face na kuomba mrudishe Hadija katika hali yake ya kawaida. Ni mimi mtangazaji wako Baby Face wa Pafenga Media. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Shoga yangu pambe.
Pambe.
Umedamshi, mimi kikibampu shoga yangu. Utanipa cha kuondoka nacho.
Hamna neno.
Haya, tushane nayo shoga yangu. Kilichotokea hapo kwenye nyumba ya tatu hapo kwa jirani yako yule ambaye kae kwa, si unamjua?
Hadija? Namjua.
Ehe, hebu tuelezee kiufupi watazamaji jinsi alivyo shoga yako. Mwenye nasikia shoga yako yule.
Ni shoga yangu lakini amemkuta.
Ah, si nasikia mfanya na wewe ulikuwa hivyo hivyo.
Amna, mimi sina skendo hizo.
Basi tuelezee kwa kifupi skendo za Hadija unavyomjua, kwa sababu pia jirani pia rafiki nasikia, maana nimepita huko mtaani mtaani nikanongonezwa, nikaambiwa na shoga yake, Mami Faa ndo shoga yake. Ndio nikaja hapa shoga yangu na wewe kukuuliza ili na mimi upate udambu udambu, watazamaji wa Pafenga Media wapate udambu udambu, wajiridhishe. Sasa tena shoga yangu
Yule anaharakia mambo.
anaharakia mambo. Mami Faa anasema Hadija anaharakia mambo. Kama mambo yapi shoga yangu?
Kutembea na umeza watu tuko kidogo.
Watu wamenyunyiza, yani wamefanya kama circus au vipi?
Yeah.
Wazee wa kunyunyiza. Ehe, ngoja kwanza nikae shoga yangu, mama kama nimefika hapo kunikaribisha au hujanikaribisha? Kwa hiyo shoga yangu Mami Faa, Hadija wewe alikuwa ni rafiki yako.
Alikuwa ni rafiki yangu.
Vipi Hadija ana tabia gani yani?
Hadija ni malaya. Tena Hadija anatembea na waume za watu. Huyo mtu aliyemweka kideche hapa amemkosea.
Ungekuwa kama wewe?
Ningemweka ni angetembea nacho huko mikononi, usoni, kila sehemu.
Au ndo mume wewe shoga yangu?
Hajanichukulia mume ila alisha kunichukulia bwana.
Kashai kukuchukulia bwana hata shoga yake.
Ndio hivyo.
Bi Hadija tabia zako si nzuri. Hadi bwana shoga yako unakulaga shoga yangu.
Ndio kazi yake.
Yani anakula mbele barazani na uani.
Ndio kazi yake.
Kwa hiyo nataka uniambie Hadija kakanyaga Kinondoni sio Mbagala.
Oh, yani kayakanyaga, kaingia choo cha kiume sio cha kike.
Basi leo tulitembelea kwa jirani huyu, jirani huyu ametuelezea hivi kwamba Hadija ndo tabia zake. Kwa hiyo inaonekana kabisa Bi Hadija hizo ndo tabia zako. Hadija kama kweli una hizo tabia hacha. Na si Hadija tu, hata kina Fatuma, Ashura, Mwajuma mlioko mtaani, jamani, tabia za kutembea na waume za watu tuache. Wanawake tuache, tutafute wa kwetu. Au vipi?
Mimi pia namshauri hivyo aache. Yaani akome kuchukua waume za watu. Hajanichukulia mimi. Yaani angenichukulia huyu niliyoko naye.
Yaani unampenda huyo.
Angeona show. Nimemweka moyoni, afu aingie sasa. Namweka jibusha hilo atembee nalo mtaa mzima.
Ambia Mami Fange tembea naye uliokopo naye sasa hivi lingekuwa titi.
Oh, kungecharuka.
Ungemtoa kwa mpalange.
Oh, moto moto.
Au sio?
Sure. Oh, ndio hivyo.
Mami Faa wewe unaonekana una hatari. Ila mimi nasema usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Pafenga Media, kipindi ni Kumekucha Mtaani Kwetu.